Pandisha.
Masoud wa Kipanya.
Niambie.
Unaangalia internet?
Eh?
Unafanya nini?
Mimi nachora chora, sijua baba kasema.
Kwa hiyo siku hizi unachora kwa kutumia mashine.
Bwana mashine. Mzungu mkorofi.
Tumesoma soma mahali na nini, unataka nini kuzindua album. Kwa hiyo uko studio sasa.
Niko studio hapo ndo nafanya mapishi.
Lini unategemea kuzindua hiyo album?
Hii tunazindua Dallas kule tarehe
Dallas una maana hapa Marekani.
Marekani tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 6 Dallas, alafu tena sehemu inayofuatia nafikiri ni Houston. Wenyeji ndio walivyopanga hivyo.
Sasa mtu atajiuliza hiyo albamu ya muziki, ya Kibindankoi, ya ni album ya nini?
Album maneno hii, si unajua wengine wanaimba wanapiga vyombo, mimi naongea huku nachora. Umeona eh? Lakini lengo ni moja tu, kwamba kujaribu kurahisisha mfumo wa maisha ili kidogo tabu ambazo binadamu wanazipata kama kuna uwezekano zipungue. Sababu binadamu anakwenda mbio sana.
Kwa hiyo katika hiyo album ni katuni ama ni nini hasa?
Mchanganyiko, picha za video, cartoon, still cartoons, alafu kuna animation nimepiga mle. Unaona bana? Kwa hivyo mchanganyiko tu vitu vingi vingi.
Ina muziki?
Mziki, kuna ma soundtrack tu yametumika tumika, lakini sio mziki wa kusema kwamba usikilize ama usikilize maneno yake.
Okay. Nini kimekusukuma kutengeneza album?
Kilichonisukuma kutengeneza albamu ile ni pengo kubwa ambalo sasa hivi lipo kati ya aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho. Matokeo yake yamepelekea kwamba aliyekuwa nacho anajitahidi kwa kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba hakimtoki, na asiyekuwa nacho anahangaika sana kukipata. Sasa katikati hapa inatokea vita ya uchu. Mwenye moja anataka tano zaidi, asiyekuwa nacho anataka apate. Kwa hiyo wizi unaongezeka kwa sababu ya tamaa na hofu, unaona bana, kudhulumiana na kadhalika. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma hicho.
Ukiwa kama mchora katuni kutoka bara la Afrika, hususan katika nchi ya Afrika Mashariki, unazungumziaje kazi zenu nyinyi wachora katuni katika nchi zetu za Afrika? Zina manufaa yale ambayo yanatarajiwa?
Makubwa sana, kwa sababu uzuri mkubwa wa kazi ya katuni ni kwa sababu kazi yenyewe inatengenezwa kwa kutumia fikra, basi hata kazi zenyewe zinamfanya msomaji afikirie. Kwa hiyo ni sehemu nyingine moja nzuri sana ya kumfundisha mtu jinsi ya kufikiria, kwa sababu vitu haviwekwi wazi sana kwenye katuni, vinafichwa fichwa kiasi kwamba mtu atumie akili yake sana katika kufikiria. Lakini pili ni kwamba katuni zimetoa mchango mkubwa sana katika harakati zinazoendelea hivi sasa katika bara la Afrika katika kujaribu kurekebisha tu mambo, kuwafanya watu wafikirie tofauti, waweze kuangalia resources zao zinavyotumika, rasilimali zao zinavyotumika, namna mgawanyo wa hizo rasilimali unavyofanyika, usimamizi wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo ime play part kubwa sana, na ndio maana haitazamwi tena kama kichekesho kama ambavyo watu wanafikiria.
Tunajua wewe ni mwanachama wa kamati tendaji ya SEED Tanzania, chama cha maendeleo ya kimataifa cha Tanzania, Society for International Development.
Ndio.
Je, huu mradi unahusiana na hicho chama ama hii ni wewe tu kama Masoud Ally Kipanya?
Mradi huu hauhusiani na hiki chama, lakini ukweli ukiangalia sana unakuta malengo yake Hayana tofauti na Society for International Development, kwa maana ya kwamba yote ni katika kupigania jambo moja tu kubwa la kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usawa wa kimaendeleo, hata pengo kati ya hao wenye nacho na wasiokuwa nacho kidogo linapungua, ingawa linakubalika liwepo.
Tukuiteje wewe, mwanaharakati ama cartoonist?
Mi cartoonist tu yani, kama kazi zangu zinagusa harakati, jambo zuri zaidi.
Unaweza ukatuonyesha hiyo albamu ambayo unakaribia kuzindua?
Album hii eh? Hapa kwa hapa au kwa umake kumi imefungiwa, imelokiwa afu imelokiwa tena kwa ndani namna hii.
Ukituonyesha cover sisi tosha.
Cover inatosha.
Inaitwaje?
Upuuzi wa Masoud Kipanya.
Na kuona umekaa na mkubwa mmoja wa nchi hapo anauliza kwa nini, sijui kwa nini Watanzania ni maskini. Nini maana hiyo?
Wewe ndio unasema huyu mkuu wa nchi. Mkubwa mkubwa, mimi nimechora tu. Sasa kama kuna kufanana you never know, lakini kwa sababu ushahidi huo. Ni mtu ambaye pengine yeah.
Anasema hajui kwa nini Watanzania ni maskini.
Anashangaa. Sasa akishangaa yeye, unategemea sisi maskini tushangae vipi tena? Ikiwa yeye ambaye kapewa dhamana